Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Jitahidi katika maisha yako yote. Usiwe, yani nikwambie hivi, wewe ni kiungo cha Kristo. Anasema ninyi ni viungo vya Kristo. Ninyi ni viungo vya Kristo. Mahali fulani, unajua kanisa inatakiwa ifike hatua ikue. Ikue. Biblia inasema kwamba atakaye kugusa wewe amegusa mboni ya jicho langu. Kwa nini? Inafika hatua kanisa linakuwa macho yake ni kama macho ya Mungu. Yaani anapotazama hivi, anatazama kama Mungu anavyotaka iwe. Kama Mungu anataka jengo lijengwe, yeye anaona mimi nitajenga nyumba, au nitaweka msingi, au nitajenga boma, au nitajenga mpaka paa. Na inawezekana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu unatoa kwa kusikia, mtu na atoe, si kwa kulazimishwa, bali kwa kuhiari kabisa. Na inawezekana Mungu akatubariki. Saa nyingine sio mimi, akakubariki wewe. Wewe mwenyewe unayenitazama wewe, sema amina, amina, amina. Hebu tuondoe zile hali. Unajua kwenye Biblia watu waliobarikiwa walikuwa hawatoi kwa kulazimishwa wala kwa kuimbiwa pambio au kwa kufanya nini. Alikuwa anajisikia tu kwamba mimi natoa tani, sio nani, matani, tani kadhaa za dhahabu, natoa kiasi fulani cha fedha, natoa kiasi fulani cha nini. Sasa kama mtu bado nagombana na kutoa fungu la 10, ni kazi sana kutoa dhabihu. Maana hizo sadaka ninazozungumza zingine zinaitwa dhabihu. Dhabihu ni zaidi ya fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu ni zaidi ya fungu la 10. Ninachoomba, naomba tu Mungu atubariki, na ninaamini watatokea watu kama hao. Pakitokea kuna jambo fulani, kuna mkutano tunaenda Songwe, mtu mmoja anasema nitasafirisha mchungaji na kila kitu. Sio mpaka kupiga pambio mpaka nini. Na inawezekana kwa jina la Yesu. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Mwambie Mungu, fanya kazi pamoja na mimi. Mkono wa Mungu ukifanya kazi pamoja na wewe kwenye kazi zako, utaona maajabu, utaona miujiza, utaona mambo ya kushangaza.